Hi everybody, my name is Titus and welcome to episode number 7 of Java Programming Language. Yeah, sasa tunazidi kwenda deep zaidi kwenye ulimwengu huu wa programming, na usiogope, hakuna programming language nyepesi kama Java. Nikushauri tu ukae mkao wa kula. Naam. Tutakachoenda kukifanya leo ni kuchezea chezea variable kidogo, lakini pia tutaenda kujifunza concept moja. Tutaenda kuangalia arithmetic operations. Najumlisha, namaanisha kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya, jinsi ambavyo zinaweza zikaingia katika hatua hii ambayo tumefikia. Ngoja tutengeneze variable mbili, labda tuseme integer. Ndio tutengeneze variable ya kwanza ambayo ni namba. Tutaandika data type integer ikifuatiwa na variable name, labda tuseme tuandike namba moja, variable name. Tayari tushatengeneza variable. Baada ya hapo, hapa nataka nikufundishe kitu kimoja kwamba sio lazima kila unapotengeneza variable basi lazima uassign value pale pale. Unaweza ukatengeneza variable sasa hivi ukaassign value baadaye. Hebu tuone. Tumetengeneza variable ya kwanza namba moja, tutengeneze variable ya pili tuseme namba mbili. Kwa principle yetu ile ile kwamba neno la pili katika variable name lazima lianze na herufi kubwa. Sawa. Baada ya hapo tuta assign value kwenye hizo variable. Tutasema namba moja sawa sawa na 23. Tutakuja kusema namba mbili sawa sawa na 27. Zingatia kitu kimoja kwamba unapokuja kuitumia ile variable ulioitengeneza awali, hii namba moja tulideclare hapa, tulitengeneza hapa, baadaye tunataka kuipa value hapa chini. Hatuna sababu ya kusema tena integer hapa mwanzo. Tukisema integer tena yaani kunakuwa hakuna sababu ya kusema integer mara mbili, kwa sababu ulisha declare kule kwamba hii ni integer, kompyuta ikatengeneza nafasi kwa ajili ya kuweka integer. Kwa hiyo huna sababu tena ya kuzungumza kwamba hii ni integer tena kwa variable ile ile, kwa variable name ile ile. Lakini kingine zingatia kwamba kama huku juu uliandika namba moja, namba kwa herufi kubwa, moja ukaanza kwa herufi ndogo, huku ukaja ukabadilisha ukaandika herufi ndogo hivi namba moja, unakuwa umefanya kosa kwamba variable ni kwa kizungu anasema case sensitive, kwamba ukiandika kule kwa herufi basi hakikisha umeziandika vile vile, hata kama ni hapa uliandika herufi kubwa basi hakikisha na huku chini ili ije kuleta maana na kusomeka, basi hakikisha na huku unaandika herufi kubwa. Ukiandika herufi ndogo basi hakikisha unaandika variable kama jinsi ulivyoandika wakati wowote unapotaka kuitumia tangu ulipoitengeneza. Naam. Haya, kwa hiyo kinachofuata hapa ni tukitaka sasa kuzijumlisha hizi namba mbili, tutatumia syso kama kawaida. Tutasema namba moja jumlisha namba mbili, namba moja jumlisha jumlisha namba mbili. Basi moja kwa moja tunapotumia hizi variable ambazo tulizideclare tayari na tukazi assign value, hapa program yetu itaenda kurefer kwenye value ambayo tumeelezea assign huku, itachukua namba moja value yake itajumlisha na value ya namba mbili. Ukirun hii program yetu kutokea hapa, kaboom, inakuletea jibu ambalo ni 50. Kwa hiyo cha kuzingatia tu ni kwamba variable ni case sensitive.
Lazima utakapotumia variable muda wowote uangalie kama uli declare kwa capital letter basi na huku iwe capital letter, kama ni small letter basi na huku unakwenda kuitumia iwe small letter. Sasa inakuwaje endapo tunataka kufanya arithmetic operation na string tuseme? Tuangalie katika string inakuwaje. Hakuna haja ya kufuta hizi. Tuseme tu tuna declare string jina la kwanza. Kila neno nimeanza na herufi kubwa. String jina la kwanza sawa sawa, string lazima iwe kwenye quotation, na Muhammad. Muhammad, unakuja tena sema string jina la pili, utasema sawa sawa, utaandika Ali, Muhammad Ali. Kwa bondia utajua huko huko. Haya, baada ya hapo ukisha print, tunaambia program ikisha print namba 1 jumlisha namba 2, basi hapo chini ituprintie jina la kwanza jumlisha jina la pili. Itakachofanya ni kitu kimoja ambacho kwenye programming tunaita concatenate, ita concatenate. Kwa hiyo itachofanya hapo kinaitwa concatenation. Itachukua ile jina la kwanza mbele yake itaunganisha. Ukitumia alama ya jumlisha kwenye string tunafanya, maana yake unafanya concatenation. Kwa sababu zile string sio namba, kwa hiyo itachofanya itaziunganisha. Badala ya kujumlisha namba itaunganisha zile string ambazo umeziconcatenate kwa kutumia alama ya jumlisha. Kwa hiyo ukisema jina la kwanza jumlisha jina la pili. Sasa kingine ambacho nakuelekeza hapa ni kwamba kuna tofauti kati ya print line na print. Ukisema print line maana yake iko unachokiprint next baada ya kuprint hiki ambacho umekamanda hapa, kinachofuata kiende kwenye line ya pili. Ukisema print peke yake maana yake baada ya kuprint hiki kinachofuata print mbele yake. Sasa ili kudemonstrate hiki kitu nitachukua hii print ambayo tutaprint namba jumla, nitaicut kutoka hapa, nitakuja nitaipaste hapa. Nitaanza kuprint juu jina kamili la Bwana Muhammad Ali, baadaye nitaprint namba, lakini sitaki hivyo vitu viwe katika line mbili tofauti, nataka vikae katika line moja. Kwa maana yake nitaondoa ile line hapo, nitakuwa nimeprint katika line moja. Tu print tuone. Kaboom, tayari Mohamed Ali 50. Je, nikitaka hii 50 iende chini, maana yake nitakuja nitaongeza hapa nini? Nitaongeza line. Ukiongeza line, ukiprinti kaboom, itaprinti, badilisha java kidogo ionekane, itaprinti Mohamed Ali, lakini chini itaprinti 50. Rahisi namna hiyo, hamna kazi yote ngumu hapa. Sijaangalia saa katika episode hii, lakini nadhani mpaka hapa kwa leo itakuwa imetosha. Mpaka wakati mwingine ambapo tutaenda kupiga hatua ya mbele zaidi, hatua nzuri zaidi. Ni kuage tu.